Mimi najisikia furaha kusema kweli, timu yangu imenitoa kimasomaso. Tumeweza kuwatoa watoto ambao wamekuja Dar es Salaam, badala ya kucheza mpira wao kutumia akili zao, wao wanachukua masikio na majirani zetu. Wao umekuja Dar es Salaam, angalau kidogo angalia vivutio vya jiji, umenielewa? Pumzika, njoo uwanjani, cheza mpira ambao mwalimu amekuelekeza. Sasa wewe unakuja tena unapokelewa na jirani, unapewa mawazo na jirani ili umfunge nani? Umfunge Yanga. Sasa hapo ndo alipotutia sisi hasira, ndio tukasema leo tunawashughulikia vilivyo. Kudadeki. Kwanza lazima tukubali sare mfululizo sio kitu cha kawaida kwa Yanga. Umenielewa? Yanga kufungwa mechi 4 mfululizo, kutoa sare 4 mfululizo sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo hata sisi wenyewe kimetustua, wadau wa mpira kimewastua. Unajua Yanga ndio klabu kubwa. Kwa hiyo inapokosa matokeo, mwisho wa siku hata zile ajenda za kitaifa, serikali labda inataka kuanzisha kampeni fulani, inaweza kushindwa kwenda kwa sababu watu akili yao yote ipo kwa Yanga. Kwa hiyo lazima Yanga ifanye vizuri. Ndio maana unaona tumekaa, tumekubaliana wote kwa pamoja. Sasa nini kilichokuwa kinatukwaza? Tumeshagundua, tumekirekebisha. Ndio maana unaona tumeanza momentum yetu kuanzia chini tunaanza kupanda. Kwa hiyo kama leo tumeanza goli moja, tambua kwamba mechi zinazofuata ushindi unakuwa maradufu, ni zaidi ya huu. Kwa hiyo mpaka tukifika tarehe 8 mtani ajiandae, anaweza akashonwa goli nyingi. Mimi nakuelezeni ukweli. Na ndio maana unaona hata msemaji wao sasa hivi amewaambia kabisa, jamani, tunafunga mabakuli yetu, tusiongee, tukae kimya. Wameshachungulia, wameona kabisa tarehe 8 ni ngumu. Ndio maana wanahangaika sasa hivi kuhakikisha kwamba Morrison labda achezewe rafu aumie, lakini wapi watamweza wapi Morrison? Tarehe 4 wametoa sare, Morrison hayupo, Lamine Moro hayupo, kocha huyu mpya ambaye ameleta mpira wa sex football, decorated football, mpira wenye nakshi alikuwa hayupo. Sasa tarehe 8 hao wote wapo, ndugu yangu, hiyo sio siku ya kukosa. Wanatuuliza sare 4 harusi lini? Sisi tunaambia sare 4 harusi tarehe Kwa sababu ukishasema Simba na Yanga, maana yake ni bibi na bwana.
8. Ladies.
Kwa mshaelewa hapa, Simba na Yanga, bibi na bwana. Umeanza Simba, umefuata Yanga, umeanza bibi, umefuata bwana. Kwa hiyo tarehe 8 kila mtu anajua nani anaenda kuoa na nani anaenda kuolewa. Kwa hiyo karibuni wote.
Tuna jambo letu tarehe 8.
Uzuri yeye mwenyewe ameshaelezea vizuri tu kabisa kwamba haya nayatoa ni maoni yangu. Umeelewa? Kwa hiyo yeye ana maoni yake, huyu ana maoni yake, huyu ana maoni yake na mimi na maoni yangu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi, kwa sababu na nchi iko huru na uhuru wa kuzungumza, kwa kila mtu namwachia yeye afanyeje, azungumze kile ambacho anakifikiria kwake yeye ni kina manufaa. Kwa hiyo mimi naishia hapo. Mimi sasa hivi ninachokifikiria, nyinyi wanahabari mtusaidie, kwa kuwa Yanga ikipata sare kama nilivyowaambia, hakuna ajenda yote ya kitaifa ambayo inaweza ikafanyika katika nchi hii, kwa sababu watu akili yote inakuwa kwenye Yanga tu. Umeelewa? Kwa hiyo tusaidieni kuirudisha Yanga yetu iwe imetulia. Kwa hiyo nyinyi mtumie vyombo vyenu kutuimarisha sisi, msitubomoe. Kwa hiyo mimi niishie hapo tu. Ya, ile posti niliiposti mimi kweli sare 4. Unajua mimi ni shabiki, sawa? Kwa hiyo mimi kama shabiki, kwa sababu nimejitoa kwa sababu ya Yanga, kwa hiyo kuna watu wengi ambao huwa wananipa information, umeelewa? Zingine ni za kweli na zingine si za kweli na zenye lengo la kuniumiza. Kwa hiyo mtu anakupigia simu akwambia, wewe unajifanya shabiki kindakindaki wa Yanga, wewe saifa Yanga lialia sana, kwambiaje safari ya mtoki kuna sare 4, umeona? Sasa mtu mara ya kwanza unakuwa umuamini, lakini ukienda sare ya kwanza, sare ya pili unaanza ku connect dots, umeelewa? Anasema sare ya tatu ya 4, nikasema basi yule jamaa huenda alichokisema ni kweli. Lakini mimi niseme tu sasa hivi tumemaliza hayo yote, tumeanza upya. Na mimi niwaambie tu wana Yanga wote huku kwenye ligi huku tuache, kwa sababu mwisho wa siku ligi yenyewe hii ishakuwa kama inaumiza, yani umeelewa, ina makando kando mengi. Sisi tuwaachie kwenye hiyo ligi. Sisi ligi yetu na ubingwa wetu upo tarehe 8. Kumfunga Simba ndio sherehe kwetu, ndio tutapika mapilau, umeelewa, ndio tutafanya sikukuu. Kuchukua ubingwa bila kumfunga Simba au wao wachukue ubingwa bila kumfunga Yanga inakuwa inoge. Kwa hiyo sisi tunawaambia kabisa tarehe 8 waje hapo tuwashone, ndio sherehe yetu sisi, sio kuchukua ubingwa bwana. Ubingwa tushachukua mara 27, tushachoka sisi. Kikosi cha Simba cha kawaida, kama umetazama mpira wa jana, kusema la kweli, mmeona kabisa goli lililookoa ni la penati. Isingekuwa ile goli la penati, maana yake Simba ilikuwa kwa dhaifu yake. Na mwisho wa siku wale watoto wenyewe tu stendi, hatuwezi kujua labda walilala upande upi, lakini mechi ilikuwa upande wao. Ngoja nikwambie, Simba sio nzuri kama nyinyi mnavyofikiria. Sema Simba inawezeshwa, umeelewa? Sasa Yanga imeamua kutengwa kama mtoto yatima. Ndio maana sasa sisi kama wananchi hatuwezi kukubali hilo. Tumeamua wenyewe kuingia mzigoni kuisaidia klabu yetu. Umeelewa? Wenyewe wanajua. Wenyewe wanajua.
Kuna kitu kimoja nakuwaza mbali sana. Draw ya kwanza uliitaja kwenye posti yako uliitaja.
Naam.
Ukasema tunatoa draw kwa sababu kuna mambo umeyasikia. Draw ya pili ukaitaja. Kuna mambo yatatokea hayo hayo. Draw ya tatu ukaitaja. Posti zako zote za Insta mimi nazipitia. Na draw ya nne pia uliitaja. Hizi pekupeku unazipata vipi na kwa nini inatokea?
Sikiliza, mimi intelligence yangu ni kubwa. Msinione nimevaa tu jezi hivi. Umeelewa? Mimi intelligence yangu ni kubwa kuliko mnavyofikiria. Na ndio maana nakueleza mimi. Hawa Gwambina kilichowaponza nimeshakieleza hapa. Kwa sababu sisi tunajua, tunaambiwa. Bwana wewe sikiliza, wewe kwa sasa hivi kwa mashabiki wa Yanga kidogo una nguvu, piga kelele. Na mimi ile ilikuwa ni lengo ni kuwastua viongozi wajue kuna kitu gani, kwa sababu mimi sio kiongozi. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuwastua, jamani kuna kitu hiki kinaendelea, hebu kishughulikieni. Kwa hiyo sisi tunaambiwa maneno mengi, mengi ya kweli, mengine si ya kweli. Sasa unajaribu kuchuja. Umeelewa sio? Kwa hiyo nikueleze hivyo kwa kifupi tu hivyo. Wapo watu ambao wanatuambia sisi wa upande wa pili, lakini mbona tarehe 8 hawaizungumzii? Hawa wanaoniambia kuhusu sare, lakini hawajawahi kuja kuniambia kuhusu tarehe 8 kwamba Yanga atafungwa. Wote wamekaa kimya. Maana yake ni kwamba
Hizo draw ambazo unazisema zilikuwa ni ndani ya uwanja au zilikuwa nje ya uwanja?
ani draw ndani ya uwanja, yani kuwa nasema kabla mechi haijaanza
Ni draw za mchezo ndani ya uwanja. Kabla mechi haijaanza
Kwamba itakuwa ni draw.
itakuwa sare, na inakuja kuwa sare.
ya itakuwa draw. Na inakuwa hivyo.
Ndani ya Yanga.
Simba anafungwa brother.
Kumaanisha kwamba Yanga alikuwa anajihujumu wenyewe.
Simba anafungwa kweli ulitaja pia.
No. Simba anafungwa.
Ndio.
Niliwaambia mimi leo Simba anafungwa kwa sababu ABCD.
Ulisema.
Hasa mambo mengine uweze ukayaweka tu hadharani kwa kumuhifadhi yule mtu ambaye ananisaidia.
Sasa kama
Unazisema wewe zitokana na nini? Ndani ya Simba, ndani ya Yanga ambazo zitengenezwa.
Sasa mimi nikiongea hivyo sana kwa naanza kutoa details za mtu ambaye mimi amenisaidia.
Tengenezwa.
Acha iendelee kuwa hivi.
Sasa hizo draw ambazo unazisema, maana yake utufichulie kile ambacho ulikisema kama ni draw.
Naam.
Hiyo draw ilikuwa imeundwa katika mfumo upi? Ndani ya Yanga, nje ya Yanga?
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sawa. Mimi napigiwa simu, si mtu wa Yanga.
ulisema kuna mtu wa Simba, nakumbuka ndio.
Si mtu wa Yanga. Si mtu wa Yanga.
Nakumbuka ulisema ni shabiki wa Simba. Mimi nakumbuka post ya kwanza.
Anakuambia iko ndani ya Yanga.
Yes. Kwa hiyo si mtu wa Yanga.
Kwa hiyo Yanga mlikuwa anajihujumu wenyewe.
No. Kuhujumiwa sio lazima mtu awe wa ndani, hata wa nje anaweza kukuhujumu. Hata Gwambina leo amemwaga dawa pale, nyinyi mmeona.
Dawa gani mwa?
Wewe ulikuwa umechelewa kuja uwanjani wewe.
Alionekana baba. Kaona.
Umechelewa kuja uwanjani wewe.
Naomba kila mtu kaona.
Wamemwaga hapo dawa. Lakini tukawaambia wewe Gwambina, sisi tunajua football yako. Gwambina wanacheza mpira mzuri. Mnaingiaje kwenye masuala kama haya kijinga? Kwa hiyo sisi tunajua tu hao wenzetu ndio wanawashikisha hii mizigo, wanakuja kufanya mechi na kuwa ngumu. Lakini wangeweza kuja hapa, wangecheza mpira mzuri tu na mwisho wa siku wangeweza hata kupata matokeo. Lakini sasa unapojiingiza kwenye shiriki, mwisho wa siku ndio hivyo unaumia. Yanga klabu kubwa, uwezo kaiweza kwa chochote.
Lakini Jimmy,
Si mashehe.
Jimmy, naomba turudi,
Kwa hiyo kabla ya mechi ulishajua kabisa Yanga watashinda.
Hii mechi. That's why nikawaambia watu njooni, fuatilia posti.
ilijulikana hata mimi nimeona kwenye post yake ya.
Nakwambia hivi sio hii tu. Tumeanza kwa goli moja. Fuatilia sasa kuanzia leo. Mechi inayofuata hatuwezi kushinda goli moja. Lazima lizidi mpaka tarehe 8. Kwa hiyo tarehe 8 atajijua goli la ngapi.
Nakukubali.
Jimmy, turudi uwanjani kwamba vipi maneno yanayoendelea kuhusu striker wenu mpya YIKPE, vipi apewe muda au kaflop tayari?
Nakukubali. Teto eh? Kiteto eh?
Yani swala la YIKPE ni gumu sana kulizungumzia kusema la kweli.
No comment.
Unajua, ngoja nikwambie, ili mchezaji umjaji, sawa eh? Lazima kwanza umpe nafasi ya kukutumikia, umjue vizuri, lakini vile vile kuna vitu vingi mchezaji vinaweza vikamfanya aweza perform au ashindwe kuperform. Unanielewa eh? Kuna swala la mfumo wa kocha, umeelewa sio? Kuna kupata nafasi. Kwa hiyo mimi nashindwa kumjaji YIKPE kwa sasa hivi. Bado mimi nampa muda. Mapema sana mimi kumjaji YIKPE pamoja na Molinga pamoja na ndio maana nasema chochote sasa hivi utakachokizungumza kitaenda vibaya, kitaharibu morali yote ya mashabiki ambayo tumeshapata ushindi. Kwa leo tuishie hapa. Lakini kingine tu cha kuongezea ni kwamba mbona mniulize swala la yule jamaa? Ananichokonoa, picha zangu za nini?
Yule wa madrasa yule.
Wewe unaniblock. Manake unaniona kama mimi ni threat kwako. Why unaniposti kwenye akaunti yako? Mimi sitaki shobo.
Kwani alazimisha urafiki?
Wameona zoezi lao. Sikiliza, amevamiwa na nani?
Amevamiwa na nani bwana?
Ana nini yule?
Ana nini?
Manara ana nini? Anawatisheni nyinyi tu kwenye Instagram.
Ana nini?
Sikiliza nikwambie, mimi Manara kwa mfano kama mimi tu, nimemzidi kila kitu. Nimemzidi pesa, kanizidi yeye ni weupe na umaskini.
Sawa. Sawa. Na umaskini.
Umeelewa? Nimemzidi kila kitu. Watu wanakuja, oh, mbona sijui followers kakuzidi Instagram. Sasa yeye ameboost, mimi siwezi kuboost followers. Mimi si chat na maroboti, yeye akiposti maroboti ana likes, maroboti ana like, si maroboti ana comments. Mimi kwangu nafuatwa na watu ambao ni real. Kwa hiyo mimi niseme tu atulie na nimuombe Antonio Nugaz akae pembeni Nimwombe Jerimula akae pembeni kwenye hili, nimwombe Bumbuli akae pembeni. Wana shughuli nyingi sana za kufanya za kuisaidia Yanga.
Libaki jeshi la mtu mmoja.
Hebu huyu Manara waniachie mimi. Nilimtuliza kipindi fulani alitulia. This time naona anataka kurudi kwa sababu ameona zoezi lao lile la kadi limebuma. Kwa anatafuta kiki ili aweze kufanyaje? Kurudisha morali ili wanachama wajue kuna zoezi fulani linaendelea kule. Sasa nimwambie, mimi nitamshughulikia. Nitaanza leo mpaka hiyo tarehe 8 nitamshughulikia, wakae pembeni. Mimi namudu huyu. Unaelewa? Namudu kwa sababu niliwahi kumtuliza na akatulia. Kwa hiyo atulie hivyo hivyo, nitamshughulikia sababu namjua in and out. Mission Town hana kazi yoyote. Yaani ukitoa ile kazi ya Simba ambayo yeye anaing'ang'ania kama ambayo Jerimula alisema yeye kama msukule hataki kuachia wenzie.
Kama msukule. Elimu yake ya mwisho kufisha madrasa.
Na hiyo ni roho mbaya. Yule ana roho mbaya, lazima watu tuseme ukweli. Kuna watu wengi ambao wanaweza kufanya ile kazi ambayo yeye anaifanya, anang'ang'ania yeye tu.
Tulimchangia sisi Yanga yule Mng'ato.
Leo hii mimi nikiisaidia Yanga naonekana kama napambana na yeye. Mimi nipambane na yeye, mimi wa nini? Mimi nimevaa jezi ya Yanga, lazima niipambanie klabu yangu, sio yeye. Sasa akitokea Jerimula anaisaidia Yanga, oh anapambana na mimi.
Anapambana yeye.
Anatafuta kiki. Yule hawezi kuishi bila kuitaja Yanga, hawezi. Nakwambia, nakupa wewe wiki moja. Akikaa kimya bila kuitaja Yanga, bila kuposti Yanga, njoo uchukue milioni 1 kwangu. Hawezi.
Aliulizwa hata na Wasafi bwana.
Umeelewa? Na mwingine anaongeza kwa milioni 2, hawezi. Kwa hiyo anatafuta kiki. Ndio maana nikawaambia viongozi hao wengine wafanye shughuli zao za kuisaidia Yanga. Alafu yeye nitamshughulikia mimi. Niliwahi kumtuliza akatulia. Mimi nitamshughulikia na muweza. Yule anahitaji watu kama sisi tumshughulikie. Kina Nugazi wanacheka cheka naye tu. Yule atakiwa apewe kubwa moja atulie. Kama nilivyomwambia kipindi kile, wewe shahidi ulikuwepo.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715962406 au 0687881147. Computronics Center, giving you the right choice.